Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 13:8, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama Yesu ni wa leo, muamini akutendee leo. Tuko pamoja. Leo ni Jumapili ya kujibiwa maombi na lazima ujibiwe maombi yako, sema amina. Lazima ujibiwe maombi yako, sema amina. Anayeamini aseme amina. Sasa kabla hatujaomba, nataka nikuambie kwa nini watu wengi waliookoka hawajibiwi maombi. Hilo ndio somo fupi ambalo nitafundisha kabla sijakuombea, ili tuweze kuondoa hizo kuta ambazo zinasababisha tusijibiwe maombi. Amina. Sawa sawa. Kwa nini watu wengi waliookoka au kwa nini watoto wa Mungu hawajibiwi maombi pamoja na kuwa wana haki ya kujibiwa maombi? Biblia inatueleza wazi kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Wangapi wanaliamini hilo? Amina. Si jambo la kubahatisha, sisi ni watoto wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kama unaliamini jina la Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu, sema amina. Kwa hiyo kama sisi ni watoto wa Mungu, tuna haki ya kujibiwa maombi. Kama hatujibiwi, tatizo liko wapi? Lazima tutafute tatizo, kwa sababu Biblia inatuambia katika kitabu cha Hesabu 23:19, Mungu asemi uongo, wala Mungu hajutii ahadi zake. Mungu hajawahi kusema uongo wala hataka aseme uongo. Kama amesema ni Mungu anayejibu maombi, lazima ni Mungu anayejibu maombi, sema amina. Na ukweli ni kwamba Mungu hapendi tuteseke. Unajua mara nyingi sana maombi yetu yasipojibiwa manake tunaishi kwenye mateso, si ndio jamani? Na Mungu hapendi tuteseke. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 ule mstari wa 33 anasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo Mungu hakutesi. Kama unapita kwenye mateso, sio Mungu anayekutesa, sema amina. Na ndiyo maana Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na moja ya maombi aliyowafundisha kuomba akawaambia, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, sema leo. Na Yesu akamwambia yule mama Mkananayo ambaye alikuja kutafuta msaada kwa ajili ya binti yake. Yule mama hakuwa Myahudi, yule mama hakuwa ameokoka. Yesu akamwambia, siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto wa Mungu, manake uponyaji, kuinuliwa, upenyo ni haki ya watoto wa Mungu. Sema amina. Kwa Mungu anataka kukujibu leo, sema amina. Sasa kwa nini ujibiwi? Hilo si swali la muhimu sana. Hilo si swali la muhimu sana. Kwa nini Yesu atuite kuomba alafu tuombe alafu asitujibu? Na yeye sio mwongo. Unajua lazima tumuulize Mungu maswali. Tusipomuuliza Roho Mtakatifu maswali, hatuwezi kupata majibu. Kwa nini atuite kuomba alafu tuombe alafu asitujibu? Lazima kuna shida mahali. Ingekuwa hajatuita kuomba hapo tungeelewa, lakini ametuita kuomba. Si mnafahamu jamani? Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 12, kwa wale wanaoandika baadaye tutaanza kusoma. Mathayo mstari wa 7 mstari wa 7 hadi wa 12, anasema ombeni nanyi mtafanya nini? Tuseme kwa sauti, ombeni nanyi mtafanya nini? Kwa hiyo yeye ndio ametuita kuomba. Asingetuita kuomba tusingekuwa na haja ya kumwomba. Mfano, unakutana na mtu anasema, Mchungaji Manasse, ninaomba kwa mwaka mzima, kwa mwaka mzima kila umeme ukiisha uniambie. Hivi mimi nikimwambia huo mwaka nitakuwa nimekosea? Nitakuwa nimekosea? Kwa nini? Aliniita nimwambie, si ndio? Na Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Tena akaendelea kujieleza akasema, ikiwa baba zenu waliowazaa wa kimwili Baba zenu wa Kisambaa, baba zenu wa Kinyaturu, baba zenu wa Kinyalukolo, kama wanajua kuwahangaikia, wanaenda kulima kwa ajili yenu, wanauza mifugo ili muende shule, na wanawapa vitu vyema, si zaidi sana baba yenu aliye mbinguni? Manake ni nini? Manake tuna baba mbinguni, sema amina. Anasema si zaidi sana atawapa vitu vyema. Ninaona ukijibiwa maombi yako leo. Ninaona ukijibiwa maombi yako leo. Yeye ndio ametuita kuomba, kwa nini asitujibu? Neno la Mungu linasema katika Yohana 14 mstari ule wa 13 hadi wa 14, Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14, anasema mkiomba lolote, piga kelele, sema lolote. Kwa hiyo mtu asikwambie unaomba makuu, amesema lolote. Kama unataka kuishi miaka 200, omba. Kama unataka gorofa, omba. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Manake mimi nisipojibiwa maombi, Mungu hatukuzwi. Ndio manake. Unanielewa? Mimi nisipojibiwa maombi, manake Mungu atukuzwi. Yesu anasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu. Kwa hiyo kila tunaposema kwa jina la Yesu, tunataka kuinuliwa. Yesu anataka tuinuliwe saa hiyo hiyo, ili tuwe na ushuhuda, ili Mungu Baba, ili Baba yake atukuzwe wakati ninapotoa ushuhuda. Siwezi kutoa ushuhuda mpaka Yesu anijibu, sema amina. Na ndio maana nasema leo unaenda kujibiwa maombi yako, sema amen. Mahali popote unaponifuatilia leo unaenda kujibiwa maombi yako, sema amina. Yohana sura ya 16 mstari wa 24, Yesu akaongea kitu cha ajabu sana. Yohana sura ya 16 mstari wa 24 akasema, lolote mtakalo niomba, akasema hata sasa mjaomba, ombeni ili niweze kuwatendea, ili furaha yenu iwe kamilifu. Kwa maneno mengine, Yesu anajua kama sijajibiwa sitakuwa sina furaha. Nionyeshe mama ambaye hana mtoto, ambaye anaomba hajajibiwa, huyo mama ana furaha? Nionyeshe ambaye mtu amekopa mtaji benki, kila akiingiza kwenye biashara inakufa, huyo mtu ana furaha? Nionyeshe mtu ambaye, mama ambaye anaomba mme wake aokoke, mme wake anaendelea kulewa, huyo mama ana furaha? Hana furaha. Yesu anasema hata sasa mjaomba, lakini sasa ombeni nami nitawapa, ili furaha yenu iwe kamilifu. Sema amina. Maanake watu wengi waliookoka wana furaha ya kubipu, hawana furaha kamili. Wana furaha asubuhi, jioni hana furaha. Umeshakutana na mtu ambaye kukikucha ana furaha, usiku ana huzuni, maana usiku anaanza kuota ndoto mbaya. Nimekutana na watu wanakuambia mimi naumwaga usiku tu. Hata jana nilimwambia binti mmoja aliletwa hapa, akaniambia yeye usiku usiku usiku, ikishaanza kufika jioni, tumbo linauma, koo linauma, kichwa kinauma usiku kucha. Halo? Kwa hiyo huyo mtu ana furaha pakikucha. Yesu anasema ombeni nami niwatendee, ili furaha yenu iwe kamilifu. Na mimi natabiri kwa mtu mmoja hapa, kwa sababu Yehova Yawe anajibu maombi, kwa sababu Yehova Yawe sio mwongo, kuna mtu furaha yake itakamilika leo. Sema amina. Sema amina. Sasa nikupe pointi 4 kwa haraka, fupi sana. Kwa nini watu wengi hawajibiwi maombi? Kuokoka wameokoka, lakini kwa nini wanaomba na hawajibiwi na maombi? Namba 1, kwa sababu ya dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama unaweza kunisomea nisomee kwa haraka. Kwa sababu ya dhambi. When there is sin in our life, panapokuwa na dhambi katika maisha yetu, panapokuwa na dhambi katika maisha yetu. Tusomee 1 2 3.
Hakika mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa,
Mkono wa Bwana si mfupi. Neno kuokoa pale sio kuzaliwa mara ya pili, ni tofauti kabisa. Neno kuokoa pale manake ni kukurescue, kukuondoa kwenye tatizo ulilonalo.
Ukikuta mtu anazama baharini akatolewa, yule mtu ameokolewa. Ndio maana unasikia watu waliookolewa kwenye vita, waliookolewa kwenye ajali, waliookolewa. Neno kuokolewa pale ni kuwa rescued, kuondolewa kwenye shida. Anasema mkono wa Bwana sio mfupi, unaweza kumfikia mtu yoyote mahali popote. Hakuna shimo ambao upo ambao mkono wa Mungu hauwezi kufika. Daudi alisema hata nikienda mwisho wa dunia, we Bwana upo. Hata nikienda chini ya bahari, we Bwana upo. Mkono wa Bwana unaweza ukamfuata mtu yoyote mahali popote na ukamuokoa. Sema amina. Anasema, hebu endelea kusoma.
Wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Kwa hiyo Mungu anasema unapoomba anasikia. Siku moja nilikuwa natafakari nikashangaa sana. Unajua hata wale wauni wa stendi wanaotukana kule stendi Mungu anasikia. Halo? Ngoja nikwambie, Biblia inakubali Mungu anasikia paka sauti ya ndege. Ndege wakilia Mungu anajua wanasemaje. Mungu anajua paka sauti ya upepo. Mungu anajua paka sauti ya milio ya miti. Mungu anajua paka sauti ya mawimbi ya maji ya bahari. Mungu anajua paka sauti ya mawingu yakivuma, anajua anasemaje. Sembuse wewe ukiomba asisikie. Anasema masikio yake sio mazito. Ni Mungu aliyeumba masikio, kwa hiyo anasikia. Lakini anasema kuna tatizo. Onyesha tatizo liko wapi?
Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu.
Nini?
Maovu yenu.
Nini?
Maovu yenu.
Nini? Si useme kwa sauti. Piga kelele, sema maovu yangu. Endelea kusema.
Dhambi zenu zimewafisha ninyi uso wake ili asisikie.
Dhambi zenu zimewaficha ili asifanye nini?
Asisikie.
Napenda hilo neno, ili asifanye nini? Asisikie. Ile neno kusikia pale sio kusikia kwenye masikio. Ile neno kusikia pale ni kuto kutenda. Kwa hiyo kuna kitu kimesimama kinasababisha Mungu asitende. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Hiyo ndio kizuizi namba 1. Kitabu cha Yohana sura ya 9:31 anasema Mungu, hebu soma, Mungu amsikii mwenye dhambi. Yohana 9:31.
Mungu hawasikilizi wenye dhambi.
Tunajua ya kuwa Mungu hawasikilizi wenye dhambi. Hiyo ni ile kesi ya yule mtu ambaye Yesu alimponya. Alafu Mafarisayo kwa ajili ya chuki, na mpaka leo Mafarisayo wana chuki sana, wakiona miujiza kama ambao utaipokea leo wanakuwa na chuki. Sijui kama kuna mtu yuko tayari kwa muujiza leo. Asante kwa ajili ya watu wachache, itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Alo, inaleta maana kwa mtu. Kwa hiyo dhambi ni kizuizi namba 1. Sema kizuizi namba 1. Na leo nataka tuwe practical, sema tuwe practical. Wangapi wanataka kukaa kwenye ibada kimazoezi leo ili wapate majibu? Thank you Jesus. Kwa dhambi ni kizuizi namba 1, sema dhambi. Sema dhambi. Ngoja nikwambie, Mungu hana mpango wa kukutesa. Hana. Ngoja tusome Zaburi ya 107 mstari wa 17 hadi wa 22, soma haraka. Zaburi ya 107. Mungu hana mpango wa kukutesa. Hana. Hana, sema hana. Hana mpango wa kutesa watoto wangu, hana mpango wa kunitesa. Mungu hana huo mpango. Anasemaje Zaburi ya 107 kuanzia mstari wa 17? Soma haraka.
Wengine wakawa wapumbavu kutokana na uso wao,
Wakawa pumbavu kutokana na nini?
na uasi wao.
Na uasi wao, na dhambi zao.
Wakapata mateso kwa sababu ya uovu wao.
Nini kiliwapa mateso? Ni Mungu. Nini kiliwapa mateso? Mwambie jirani yako, Mungu hakutesi. Wacha kumsingizia.
Wakachukia kabisa vyakula vyote, wakakaribia malangoni ya mauti.
Wakachukia chakula. Huyo mtu ni wa namna gani? Sio mgonjwa aliyezidiwa. Mgonjwa aliyezidiwa anaweza kula? Jamani, mgonjwa aliyezidiwa anaweza kula? Ukikuta mgonjwa hawezi kula, akaribii makaburi, akaribii mauti. Anasema wakafika mahali paka wakachukia chakula na wakakaribia kwenye malango ya mauti. Nini imewapeleka hapo? Dhambi zao. Nini? Lakini asante Yesu. Hebu endelea kusoma. Yesu ni mwema.
Ndipo walipomlilia Bwana katika shida yao.
Ndipo alipomlilia Bwana. Nani yuko tayari kumlilia Bwana leo? Ngoja nikwambie, uhitaji kupiga kelele paka kwa michi wasikie. Unahitaji kupiga kelele ya moyo wako tu. Unahitaji kupiga kelele ya dhamira yako tu. Unahitaji kumwambia Bwana, niko hapa unisamehe. Bwana, niko hapa unirehemu. Bwana, niko hapa uniondolee dhambi. Wangapi wako tayari kuondolewa dhambi leo? Hebu soma, malizia.
Ndipo walipomlilia Bwana katika shida yao,
Katika shida yao,
naye akawaokoa kutoka taabu yao.
na akawaokoa kutoka taabu yao. Endelea.
Akalituma neno lake na kuwaponya.
Akalituma neno lake. Amelituma leo kwako? Amelituma leo kwako? Mguse jirani yako, mwambie uko kwenye ibada ya dini. Ukikaa kidini hapa Roho Mtakatifu atakupita. Akalituma neno lake na akafanya nini?
Akalituma neno lake na kuwaponya, akawaokoa kutoka maangamizo yao.
Ndio. Yes.
Basi na washukuru Bwana kwa upendo wake usiokoma. Na
Nao wawe na shukrani kwa Bwana, kwa sababu Bwana ameonyesha upendo wake kwao. Ameonyeshaje upendo wake? Walipoamua kutubu, Bwana alituma neno likawaponya, akatuma neno likawasaidia, akatuma neno likawaokoa. Wangapi wako tayari mkono wa Bwana uwaguse leo? Simama kwa miguu yako. Leo tuko practice. Moyo wako upige kelele kwa Bwana. Bwana, nisamee dhambi zangu. Bwana, nisafishe. Bwana, niondolee uovu kwenye moyo wangu. Yeye ni Mungu anayechunguza moyo. Ukisema kutoka moyoni kwa dakika moja, unayo dakika moja tu. Ukisema kutoka moyoni, Bwana anaondoa hiyo hatia. Bwana anaondoa huo uovu. Na ikishaondoka na kuhakikishia, mkono wa Bwana utakugusa leo. Mahali popote ulipo, nenda mbele za Bwana. Hata kama uko kwenye Facebook, kwenye mitandao ya kijamii, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa. Mimi nimetenda dhambi. Mimi ni mdhulumaji. Mimi ni mzinzi. Mimi ni mwizi. Naiba hata zaka. Mimi ni mkosaji. Mwambie Bwana kutoka kwenye moyo wako. Yeye ni Mungu anayechunguza moyo. Ongea na Bwana, mwambie nisamee. Mwambie nisamee. Mwambie nisamee. Mwambie nisamee. Mwambie nisamee. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Ongea na Bwana. Ongea na. Kama uko serious unataka mkono wa Mungu ukuguse. Kama unataka mkono wa Mungu ukuguse, ongea na Bwana mahali popote ulipo. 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 Usifanye mzaa. Kama umezoea mzaa, mkono wa Bwana utakupita tu. Lakini kama unataka mkono wa Bwana ukuguse, utoke hapo ukiwa mzima, utoke hapo ukiwa na majibu, utoke hapo ukiwa umefunguliwa. Leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Ni Mungu anayechunguza mioyo. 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 Mwambie kutoka moyoni mwako. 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 Bwana, najua ni dhambi zangu ndio zimenitenga. Najua ni dhambi zangu ndio zimenitenga na mkono wako. Najua ni maovu yangu ndio yamenitenga na uso wako. Niondolee dhambi zangu e Bwana. Baba nisamehe. Baba nisamehe leo na unisafishe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Ninatamka haya maneno kutoka kwenye moyo wangu siku ya leo. Nisamee dhambi iliyoko kwenye moyo wangu. Nisafishe kwa damu yako. Kuanzia sasa nafsi yangu iambatane na Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa mkono wako usiwe mfupi kwangu. Kuanzia sasa uso wako unitazame. Asante Yesu kwa kunisamehe kwa ajili ya upendo wako. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Unaweza ukampa Bwana makofi mazuri kuliko hayo. Unaweza ukaketi. Haleluya. Haleluya. Pointi namba 2. Kwa nini watoto wa Mungu wanaomba na hawajibiwi maombi? Kwa sababu ya kutokuwasamehe waliowakosea. Pointi namba 2. Kwa sababu ya kutokuwasamehe waliowakosea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutokuwasamehe waliowakosea. Marko 11:24 hadi 26. Marko 11:24 hadi 26.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoomba mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu.
Kabla hujaomba, kabla hujafanya nini? Kabla hujaomba unachotaka kuomba, ukiwa na neno, sema neno, wala sio maneno. Ukiwa na neno na mtu, samehe. Endelea.
Ninyi makosa yenu.
Ili nanyi Baba yenu aliye mbinguni, ni baba yako, hajakukataa, hajatukataa, si ndio? Anakiri kwamba ni nani? Ni baba yetu. Honestly, is our father. Lakini anasema kuna kizuizi kimesimama, ndio maana sitakujibu. Anasema hicho kizuizi ni kutokuwasamehe wengine. Kama sijawasamehe walionikosea, makosa yangu hayawezi kusamehewa mbele za baba yangu. Na kama makosa yangu hayajasamehewa mbele za baba yangu, sina haki ya kwenda mbele zake. Sina haki ya kuomba anisikilize. Kuna mtu ananielewa? Asha, naomba mzuie watoto wasije mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni moja ya kizuizi kikubwa sana kwa watoto wa Mungu. Kuna mtu anaweza akauliza nini maana ya kusamehe? Maana tunajua tunasemaga tumesamehe, hatuna shida na mtu, hatuna nini. Lakini nikupe vielelezo vichache. Unaweza ukasema umemsamehe mtu. Kusamehe sio issue ya mdomo, kusamehe ni issue ya moyo. Hello? Umenisikia? Forgiveness is the matter of your heart. It's not the matter of your mouth. Kwa hiyo unaweza ukasema unavyotaka, lakini moyo hujaachia. Mtu yeyote ambaye hujamwachia bado hujamsamehe. Utajuaje mtu umemwachia? Moja ya ishara utajua mtu umemwachia ni pale unapokutana naye, au unaposikia kuhusu yeye, au unapoambiwa habari zake, au whatever unapomwaza, aumii tena. Aumii tena. Kuna watu wanasemaga samehe na kusahau. Ngoja nikwambie, kama uliniibia nitakumbuka. Si kweli? Si kweli jamani? Lakini hainiumizi. Hiyo ndio ishara kwamba nimesamehe. Ngoja nikwambie, kusamehe na kutosamehe hakukai kwenye kichwa, kunakaa kwenye moyo. Kitu chochote kinahesabika kuwa kosa kinapoenda kwenye moyo. Ndio maana Yesu alisema mtu akimwangalia mwanamke kwa sawa sawa, kwani hatuangalii wanawake, si tunaongea nao kila siku? Lakini kwa sababu moyo ndio unaotamani, maana kisha ingia kwenye moyo inakuwa nini? Dhambi. Au ukiona amekaa kwenye kiti hata kanisani, hutaki kukaa naye, au ukienda kwenye harusi unakaa mbali. Ukiona mtu unasikia uzito wa kumsalimia, uzito wa kumsemesha, moyo wako huwezi kuwasiliana na yeye, moyo wako huwezi ukatoka ukacommunicate, uka interact. Interact ni nini? Huwezi kuinteract. Moyo wako ni kwamba bado hujamwachia huyo mtu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kusamehe ni ile hali ya kuamua kumwachia mtu moyoni na kuachia makosa yake. Kufanya nini? Kuachia makosa yake. Kusamehe ni ile hali ya kumpenda mtu aliyekuumiza tena, kumpenda tena. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo ile hali ya kumpenda mtu ambaye alikuumiza, ambaye tena unampenda bila kushtuka shtuka, bila goti, bila mtikisiko. So unajua kuna ile mtikisiko kama gari inatikisika tikisika hivi. Unampenda kwa uhuru. Hiyo ni ishara kwamba umemwachia huyo mtu. Ukiona bado unalipiza, ujue hujasamehe. Sasa sikiliza, hausamehi mtu kwa faida ya yule mtu. Sema ehe. Unajua watu wengi sana wanafikiri wakimsamehe mtu wamemfavor. Wanafikiri wakimsamehe mtu wamemsaidia. Ngoja nikwambie, ukisamehe umejisaidia wewe. Kwa nini baba yako wa mbinguni anasema msipowasamehe watu makosa yao na ya kwako yamekaa? Ili ya kwangu yaondoke lazima ni deposit ya mtu mwingine, niondoe ya mtu mwingine ili na mimi nipate favor ya kwangu kuondolewa. Na ndio maana wakati mwingine, nisikilize, sio Biblia, wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu watu wakukosee ili kupitia wewe kuwasamehe makosa yako ambayo yamekuwa yamekuzuia siku nyingi, Mungu ayaondoe hata bila kuomba. Hello? Hebu fikiria.
Hii, mguse jirani yako mwambie fikiria namna hii. Hebu fikiria kuanzia leo kwamba kila mara watu wanapokukosea, wamekukosea kwa sababu una makosa, unatakiwa kusamehewa. Halo? Kwa hiyo kukukosea kwao, kukuudhi kwao, ni kama Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba kuna makosa yako sawa sawa ambayo unatakiwa kusamehewa ili upate majibu, lakini kwa sababu umechelewa kuyashughulikia na majibu yako yamechelewa, tunakuletea mtu atakaye kukwaza na kukuuzi ili ukumbuke sasa kumsamehe. Ukimkumbuka kumsamehe, na ya kwako yanaondolewa. Sema amina. Kuna mtu anasema, mchungaji, Bwana mambo magumu sana. Muulize jirani yako, unataka kumuona Bwana kwenye maisha yako? Hello? Kusamehe ni kuwa huru tena, kuwa huru. Sema tena. Maanake kuna wakati ulikuwa huru kwa huyo mtu, si ndio? Lakini kuna kitu kikatokea, uhuru ule ukaondoka, uhuru wa kusalimiana. Wangapi kuna mtu ukimwangalia namba yake kwenye simu unataka kumfuta, lakini una sita, lakini uliahidi utampigia simu, lakini kila ukiangalia unairuka. Nani ana kitu kama hicho? Aha, God bless you so much. Mungu akubariki sana. Umeelewa? Hicho ni kizuizi na shetani anapenda kukushika hapo. Maana akikushika hapo anajua hutatoboza. Utaomba na kuomba na kuomba. Nisikilize, kwenda kumuomba Mungu wakati una watu hujawasamehe ni kupoteza nguvu zako bure. Bora utumie hizo nguvu kutembea, maana kuomba ni nguvu. Hivi unafahamu kuomba ni nguvu? Unatumia nguvu. Kwa nini unatumia nguvu kwa kitu ambacho hakijibiwi? Kama kuna mtu yuko kwenye hii ibada leo apunge mikono yake. Afadhali nina watu ambao sio wengi sana, lakini afadhali wapo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia pia au nikwambie pia, ukiweza nafafanua hapo kidogo alafu tuombe. Leo tunaomba kila pointi tutaiombea hapa, maana mwisho wa yote takuombea maombi yako ujibiwe. Na utajibiwa hapa leo. Mtajibiwa hapa live leo. Nisikilize, ukiweza kumuongelea vizuri mbele za watu mtu ambaye alikuumiza, ni moja ya ishara kwamba umemsamehe. Hivi unafahamu kuna watu wakianza kusema tu habari zake, wewe unakumbuka yale mabaya yake tu, ndio unaanza kuyaelezea. Yaani hiyo ikupe picha kabisa kwamba hujafanya nini. Kuna watu wanapata vitu vya kuwasaidia hapa. Hiyo ikupe picha kwamba bado hujafanya nini? Hujasamehe. Ukiweza, ndio maana unaweza ukawajua kabisa watu ambao hawajasamehe. Ukikuta mtu ukiongea habari ya Maimbo, anaanza kukupa zile kurasa za Dark Age. Zile kurasa za nini? Dark Age. Si ndio? Okay, ukiuliza habari ya Pastor Pastori, anakupa story Pastori hata hajawa mchungaji wakati ule. Alinirusha. Ukiuliza nani ya Joyce, anakuambia tulisoma naye chuo, alikuwa hafai. Habari za Dark Age, ujue huyo mtu hajasamehe, na huyo mtu wala usimwombee muujiza, unapoteza muda. Unapoteza muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umekaa na mama, muulize umewasamehe wifi zako. Muulize huyo kaka umemsamehe aliyekunyima gari siku ya harusi. Watu wengi waliookoka kutokusamehe ni kizuizi. Asilimia kubwa watu waliookoka hawajui hata kusamehe. Kwanza hawafanyi hata mazoezi. Wana chuki na vinyongo kama mtu mwingine. Wana hasira za nyoka. Biblia inasema hasira ya fira. Hapa watu kuna vitu vimewakaa hapa kwenye koo. Akitaka kusema tu kuhusu Pastor Joyce linatoka bomu neno baya. Yaani huwezi pata majibu wewe. Ngoja nikwambie, watu wasiosamehe huwa wana wivu, huwa wana chuki, huwa ni wasengenyaji. Utakaa kwenye ulokole utachoka. Ngoja nikwambie, ulokole bila majibu ni mgumu. Maana uliwatishia wenzako, nimekuja kwa Yesu, mtaniona, Yesu wangu anajibu, alafu umekaa jangwani, utachoka wewe. Utachoka. Ulokole una kanuni zake. Hii ni serikali.
Atoke. Lakini mimi nasema alichemsha. Wewe huwezi ukagombana na serikali, ile ni mamlaka. Gombana na Daudi kama kesho yake una kichwa. Na bado Mungu atasema Daudi mtu katika moyo. Kila kitu ina hekima yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Piga kelele, sema leo nasamehe. Hii sentensi itakusaidia. Sikiliza. Kama uko tayari sema amen. Hivi unajua unapokuwa hujamsamehe mtu manake nini? Manake huyo mtu ni adui yako. Ni kweli au sio kweli? Nisikilize kama uko tayari kupokea hichi kidonge. Wakati wowote unapokuwa na mtu adui, na Mungu anakuwa adui yako. Kuna watu wameishiwa na maneno, maana tangu wawaze kwamba Mungu atakupiga nyundo, wanashangaa Mungu anaendelea kukuwekea ngazi. Mungu anaendelea kukuwekea ngazi. Kwa sababu gani? Mungu sio wao. Wao ndio wamekuchukia, wao ndio hawajakusamehe. Wasimuingize Mungu kwenye hilo kikapu, wasimuingize Mungu kwenye hiyo kesi. Mungu anatafsiri kivyake. Wakati unasema hafai, wakati Sauli anasema Daudi hafai, Mungu anasema ni mtu katika moyo wangu. Oh, haleluya! Kuna mtu ananielewa hapa? Usije ukafikiri unavyowaza wewe kuhusu mtu na Mungu anawaza hivyo. Yaani wakati wewe unawaza mume wako hafe kwa sababu kazini bosi anataka kukuoa na mume wako aeleweki ana maruerue na bosi wako alifiwa ni mgane na unataka kuoe na unaona ana interest na wewe unaomba mume wako afe, lakini malaika wanaendelea kusema ongezewe miaka, ongezewe miaka. Utakaa sana, utangoja sana, afi afi. Piga kelele, sema sifi. Yaani kuna watu unaongojea washuke, utakaa sana. Mama maombi aliimba, watangoja sana, watasubiri sana. Bwana asifiwe. Inaleta maana kwa mtu hapa? Kama inaleta maana sema amina. Inaleta maana kwa mtu. Kwa hiyo nilisema wakati mwingine Mungu anaweza akaachia watu wakuumize kwa makusudi kabisa, ili ujifunze zoezi la kusamehe. Naomba nikuulize, hivi mtu anayeshuhudia kwamba ameponywa si ni mtu ambaye aliwahi kuumwa siku moja? Kama hakuwahi kuumwa angeshuhudia kupona? Anayeshuhudia Mungu amemuinua si mtu aliyekuwa chini siku moja? Sasa kwa hiyo hizo ni changamoto za kutuimarisha, si ndio? Kwa watu wakituudhi, watu wakitukwaza, watu wakituumiza, hiyo ni changamoto ya sisi kufanya mazoezi ya kiroho. Nisikilize, mazoezi ya kiroho yanafanyikaga jangwani. Mazoezi ya kiroho yanafanyikaga jangwani. Hayafanyikagi wapi? Bustanini. Yanafanyikaga wapi? Jangwani. Ndio maana ukianzia bustani una hasara. Adamu alianzia bustanini akamalizia jangwani. Kwa hiyo ukianzia jangwani ni baraka. Nafikiri naongea na mtu hapa. Ukianzia jangwani, mahali watu wanakupiga mawe, mahali watu wanakusema, mahali watu hawakupendi, hiyo ni baraka. Hata hivyo wasingehangaika na wewe kama hakuna mahali unaenda. Shetani ameleta hiyo vurugu kwa sababu anaona kuna mahali unaenda. Sema amina. Wangapi wako tayari kuachia watu leo? Come on, wangapi wako tayari kuachia watu leo? Kama uko tayari sema amen. Usiwafunge watu kwa kutowasamehe. Nisikilize, kila mtu mmoja msamehe, umemfunga. Sasa fikiria umewafunga wangapi? Nasikilize, kila mtu unayemfunga na uko kwenye hicho hicho kifungo, huwezi ukamweka mtu gerezani ukatoka. Umeelewa? Nitoe mfano japo sio mzuri, lakini mtanisamehe. Na hasa maaskari mlioko hapa mtafanya nini? Mtanisamehe. Ukienda kumlinda mfungwa anayepalilia na mvua inanyesha, askari anakimbia mvua? Eh? Kwa kama ni mvua watu wanapigwa. Mwambie jirani unapigwa na mvua wewe, fungua watu. Fungua wafungwa muondoke. Fungua wafungwa muondoke. Mwambie jirani yako, fungua wafungwa kwenye moyo wako, fungua wafungwa. Fungua wafungwa. Come on, mwambie mtu fungua wafungwa. Wangapi wako tayari kufungua wafungwa leo?
Kufikiri ni ujinga kufikiri kwamba utaweka watu kwenye kifungo cha kutokuwasamehe alafu Mungu akubariki wewe. Ni ujinga kuwaza hivyo. Sema ni ujinga. Wangapi wako tayari kuwafungua watu? Asante kwa wale wachache. Nikikupa dakika moja utaachia watu. Nisikilize. Ukuta ambao hutakuwa na ujasiri wa kuupanda, hakuna mtu atakusaidia kuupanda. Mnunulie kitu cha thamani au mpe mtu kitu unachokipenda, kwa kuwa hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo, ndio upendo wake ulipo. Ndio maana wazazi huwa wanawasamea watoto wao kirahisi. Kwa nini? Wamewekeza. Wamefanya nini? Ukiona unapata shida sana kumsamehe mtu, maanake hujawekeza. Hebu mwekezee. Chukua kitu, chukua ile gauni yako inayokupendeza sana, alafu nenda katumia na gharama kuipeleka kwa fundi uirekebishe iwe size yake, alafu mpelekee, ulie, umwambie nakupenda na nimekuletea zawadi. Mpe hata mshahara wako wote wa mwezi ukae njaa, ili iende huko, iende huko, iende huko. Ikienda huko na moyo wako umeenda huko. Come on somebody, sema amen. Unajua ni hasara sana, sema ni hasara sana kuto kujibiwa maombi. I'm telling you. Kuto kujibiwa maombi ni bonge la hasara. Yaani umekaa unasikia tu shuhuda za wenzako, Mungu akanitendea, Mungu akaniinua. Wewe hujibiwi chochote, ni hasara. Na mimi leo nataka nikuombea ubarikiwe, lakini lazima tutoke kwenye hiyo hasara. Wangapi wako tayari kufunguliwa? Haya mambo haya, sitaki kumuona fulani, sitaki kusikia kuhusu fulani. The more you don't want to hear about them, the more heaven doesn't want to hear about you. Jinsi ambavyo hutaki kuwasikia ndivyo mbingu haitaki kukusikia. Maisha haya ni mafupi. We have only one life to live. Use it with wise. Tumia kama mtu strong. Tumia, jilipue hewani. Mbona watu kule, nilikuwa nasoma habari moja kule Palestina, kuna mama mmoja alikuwa na watoto watano. Watoto wangapi? Watoto watano. Akawatuma wote wakajilipue, akawafungia mwenyewe mabomu waende kujilipua kule kwa Israeli kwa sababu ya Allah. Wakafanya nini? Yeye akabaki ana watoto, lakini ameridhika kwamba Allah amefanya nini? Fanya ujasiri wa kumwachia mtu kwa ajili ya hatima yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu. Nakosaje hiyo ujasiri? Mwambie jirani yako acha ushamba. Wangapi wako tayari kuachia leo? Ngoja nikwambie, sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananibana hapa. Nafikiri kuna watu wanataka kuondoka. Mtu yeyote ambaye umemwachia, niseme na hili, lugha yako ni soft kwake. Ukiona bado unaongea na mtu kiniamini nini? Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu wengine wanapotezaga baraka. Unajua kuna watu ukiwapigia simu na namba ngeni ndio utajua watu wana vitu kwenye moyo. Mimi nilijifunza siku moja, mtu akinipigia simu na namba geni, naongea naye kistaarabu sana, maana sijui ni nani. Hata kama amekosea, nitamwambia samahani, inawezekana umekosea. Na mara kadhaa wale watu hunirudia. Kwa nini? So tuliongea kwa ustaarabu. Lakini unamkuta mtu, nani? Naongea na nani kaka? Kwani unakuwa hujui unampigia nani? Come on. Alafu namwambia mimi ni mchungaji. Ah, samahani mchungaji, sikujua. Jua hivyo. Hii ni ya nje. Moyo ndo ule ulioongea. Kama kuna mahali unatakiwa na sauti ya kistaarabu. Mimi nawaambiaga watu wa dada, mabinti zangu, kuna vijana wanakusumbua. That's fine. Utasumbuliwa tu, si ndio? Kwani uko mbinguni? Achana nao kwa amani. Hauhitaji ili mtu ajue kwamba umemkatalia. Hata unaachana naye leo kwa amani, kesho unaweza ukamkuta ndio anakufanyia interview. Akasema huyu dada ni mstaarabu, apewe kazi. Lakini mtu amekunja uso, tabia amepaka uji wa pilipili kwenye macho. Yesu ni Bwana, sema amina. Wangapi wako tayari kuongea na Yesu na kumwambia naachia? Sasa hii ni ya kwako tu, unaambia naachia. Na unaweza ukawataja. Si unataka kujibiwa maombi leo? Hiyo maisha unayoishi sio ya kwako. Ukibadilisha maisha, Mungu anaanza kukujibu.
Hayo maisha unaoishi sio, usiishi maisha ambayo sio ya kwako. Simama kwa miguu yako. Neno lako. Nami nina vifungo, nimewafunga watu ndani ya moyo wangu, nao umesema nisipowasamehe walionikosea, wewe hautanisamehe. Na mimi nataka kubarikiwa leo. Fanya maamuzi siku ya leo ya kuachia watu. Anza kuomba mwenyewe kwa vyovyote unavyotaka. Unayo dakika moja, achia watu kwenye moyo wako. Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Waliokuzalisha wakakuacha, Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Mungu anachunguza moyo. Wewe maanisha tu kwenye moyo wako. Ukimaanisha atakusaidia. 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 Mwambie Bwana kutoka moyoni mwako. Kama kuna mtu unataka kumtaja jina, mtaje jina moyoni mwako. Mwachie kutoka moyoni mwako. Mwachie kutoka moyoni mwako. Mwachie, sema Bwana namwachia. I release this person. I release this woman. I release this man. Ninamwachia kutoka moyoni mwangu. Ninamwachia Bwana. Ninamwachia Bwana. Ninamwachia Bwana. Katika jina la Yesu na tuseme amen. Kama umemwachia, umemwachia, ameenda, sema amen. Kwa hiyo unajisikia uhuru ndani ya moyo wako? Si unajisikia uhuru ndani ya moyo wako? Kwa hiyo unaweza hata kumpigia baadaye ukamsalimia, ukamtumia zawadi, ukamtembelea, si ndio? Njia rahisi sana ya kumshangaza mtu aliyekuumiza ni wewe kumsamehe. Ndio njia ya kumshangaza, na kumpigia na kumtumia ujumbe na kumwambia I love you, nimekumisi sana. The old is over. Tumpe Yesu makofi kama umeachia. Unaweza kuketi, unaweza kuketi. Nilikwambia nakupa pointi ngapi? Ha? 4, si ndio? Nimeshakupa ngapi? Hizo mbili zimeingia kwenye moyo wako. Kwani utafanya tena makosa? Utafanya tena makosa? Kwa shetani akikuletea dhambi, akikuletea watu wa kukuudhi, jua ni mtego. Jua ni nini? Ni mtego wa kukuwekea ukuta usijibiwe maombi yako. Na sisi tunataka kuomba kila siku. Pointi ya tatu, kutoamini au kuwa na mashaka moyoni. Kuomba bila kuamini, unbelief or doubt in your heart. Huyu sasa anaomba lakini haamini anachoomba. Yakobo 1:6-8. Aamini anachoomba. Ngoja nikwambie wakati msomaji anatafuta tusomee. Unajua kwamba unaweza ukawa unasema tu vitu mdomoni na moyo wako uko shambani na nini. Hiyo ni moja kwamba you don't even believe, hata uamini unachosema. Si ndio? Hiyo usitegemee kitu. Lakini pia kuwa na shaka ni kwenda kimwili. Yaani unaomba kitu kutoka kwa Mungu lakini una tafsiri ya kimwili. Una tafsiri ya nini? Ya kimwili. Na mwili unakuambia hiyo haitawezekana. Hebu piga hesabu sasa hivi. Binti anasema anaamini kwamba binti aliyeamini ataolewa mwaka huu. Si ameshaahirisha? Si ameshaahirisha? Kama kuna ambaye bado anashikilia ni wachache sana. Hivi unajua kwamba unaweza ukaolewa chini ya wiki 3? Halo? Unajua kwamba unaweza ukaoa chini ya wiki 3? Kwa sababu hata sheria ya nchi hii inataka tangazo la ndoa liwe wiki 3, siku 21, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukapanga kuoa, na mimi nakutabiria uoe hata kabla ya Disemba kwa jina la Yesu. Unaona imani zimepungua. Ningesema Januari ndo natabiri, kila karibu watu wangu angesema amen. Unaweza kuolewa kabla ya Disemba, sema amen. Kwani kuna shida gani? Wewe unaolewa mtu mzima, unaoa mtu mzima, mmeshakubaliana issue ni nini? Kama ni mahari, si mapatano tu yanalipwaga polepole. Watu wanaoana, maisha yanaenda. Bwana asifiwe. Kuomba ukiwa na mashaka. Hebu tusomee Yakobo 1:6-8.
Lakini anapoomba
Lakini huyu mtu anapoomba
lazima amini, wala asiwe na shaka.
lazima aamini, sema lazima. Lile neno Must believe. In other words, if you don't believe, don't pray. Kama huwezi kuamini, usianze zoezi la kuomba. Kwa hiyo hakikisha kwanza unachoomba unaamini. Ukiamini, omba, ask. Na ukiamini kabla ya kuomba inakupa ujasiri kwenye kuomba. Inakupa kuamini nini? Kuamini ni kuwa na uhakika na kile unachoomba. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na uhalisia, reality, ubayana wa vitu ambavyo macho hayaoni. Macho haya hayaoni, lakini ninaamini. Anayeomba lazima, sema lazima. Must. Mwambie jirani yako usiombe tena kama huamini. Unapoteza nguvu bure, unafunga bure. Hebu tumalizie.
Kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku.
Ndio. Ndio.
Mtu
Ndio.
kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana.
Asidhani, mwambie jirani yako usidhani kwamba utapata kitu chochote kutoka kwa Bwana kwa staili hiyo. Je, kuna watu wamekwamia hapo? Kuna watu walikuwa kituo cha kwanza. Si tulitoka eh? Kituo cha kwanza ilikuwa ni nini? Dhambi. Kuna watu walikuwa kituo cha pili, si tumetoka eh? Wangapi wametoka kituo cha pili? Mimi sijui kama mmenielewa. Leo utajibiwa maombi yako. Kama utafatana na mimi utajibiwa maombi yako. Mungu sio dhalimu mpendwa. Mungu ni baba wa upendo. Kizuizi cha kwanza, piga kelele, sema nimeruka. Kizuizi cha pili, sema nimeruka. Yaani leo tukimaliza, tukiomba hapa, wewe utajibiwa tu. Yaani hata kama ndo mara ya kwanza unajibiwaga, leo utajibiwa. Tatu, anasema asidhanie kwamba atapata kitu. Huyu mtu aliomba, sio kwamba hakuomba. Hawa watu wanaomba, hawa ni watoto wa Mungu. Asidhanie kwamba atapata kitu alichoomba. Kwa nini? Sio ya mashaka. Anakuwa kama boya linalopelekwa hivi. Maanake nini? Alipoomba hakuwa na msimamo. Angesimama kwamba nimeshamwambia Bwana, hata kama miezi inaisha, hata kama siku zinaisha, hata kama fashion zinabadilika, lakini nilishamwambia Bwana, nilishamwambia Bwana, anasimama. Hayumbishwi. Muulize jirani yako huko hapa. Januari ulimwomba Mungu Prado. Ilipofika mwezi wa 4 ukamwambia Mungu hata Land Rover. Ilipofika mwezi wa 9 ukamwambia Mungu hata pikipiki. Mwezi wa 11 ukamwambia Mungu nipe tu baiskeli. Mimi nakwambia hata kuku upati, hata baiskeli ya mti. Kama kuna mtu ananisikiliza sema amen. Leo kama unamwomba Mungu mapacha, simamia mapacha wako. Hata ukipata mimba daktari akakwambia ni mmoja, mwambie huyo ni wewe, lakini kwangu kuna mapacha. Hello, mtumishi wa Mungu David Oyedepo, mke wake alibebaga mimba, naye alikuwa kwenye huduma nafikiri. Alipoenda hospitalini, madaktari wakamwambia mimba imetoka, yule mama kwa hiyo wakamsafisha, wakamrudisha nyumbani. Alipofika nyumbani akaambia mume wake mimba imetoka, nimesafishwa. Akamwambia hakuna mimba iliyotoka, iliyotoka ni damu, mtoto yuko tumboni, nipikie chakula, nyanyuka hapo. Yule mtoto alizaliwa kabisa, anaitwa David Junior. Wangapi wanakumbuka ile issue ya Victor na mke wake? Nani mke wake anaitwa? Violet. Ametoka damu siku ngapi? 3 mfululizo pale Tumaini. Siku 3 damu inatoka mfululizo. Tukaenda pale tukamwambia Victor, ngoja nikwambie, imani ina roho ngumu. Kama una roho ngumu usijaribu imani. Tukamwambia Victor, mke wako asisafishwe, iliyotoka ni damu, mtoto yupo hapa. Hakuzaliwa, anaitwa nani? Hakuzaliwa Glory leo eh? Alizaliwa bila shaka. Ngoja nikwambie, imani ni kujilipua. Kama hujui kujilipua, Imani kufanya nini? Na uzuri wa imani, mtu mmoja ataniuliza, je, ikishindwa? Uzuri wa imani haishindwagi. Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hata hiyo imani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 nafikiri 4. Haishindwagi, imani haishindwagi. Au 4:5. Sawa sawa. Imani haifanyi nini? Hajawahi kushindwa wala itaka ishindwe. Marko 11:22 hadi 24, tusomee haraka. Marko 11:22 hadi 24. Marko 11:22 hadi 24. Sasa anaongea, haleluya. Yesu akawajibu,
Mwaminini Mungu.
mwaminini Mungu.
Amin nawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Ndio. Asione nini? Piga kelele, asione nini? Wangapi wako tayari kutupa kitu leo kitoke kwenye maisha yao? Uko tayari kutupa utasa uondoke kwenye maisha yako? Kinachohitajika sio wingi wa maneno, wala sio lazima uombe Kiswahili, unaweza kuomba Kisambaa. Kinachohitajika ni kutokuwa na shaka. Wewe omba Kichaga, omba Kihaya kama Pastor David Pastori hapa. Tena nimepita mpaka kule kwenu Muleba, sasa pazuri, sijui umefuata nini huko. Mimi nafikiri urudi kule ukaanzishe kanisa. Bwana asifiwe. Issue sio lugha gani unatumia, issue mashaka. Mashaka. Kwa maneno mengine, unapoomba kabla Mungu hajasikiliza maombi yako, anachungulia kwenye moyo wako. Kama kuna mashaka, anamaliziaje? Anasemaje?
Anasema atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali amini kwamba hayo asemayo yametukia,
Ndio. Ndio. Bali amini kwamba hayo aliyosema yametukia, sio yatatokea. Yaani alipomaliza pale ndani yake aliamini yametokea. Hayaoni kwa macho, watu hawamuelewi, lakini ndani yake ana msimamo, anaamini kimetokea.
yametukia atatimiziwa. Nawaambia, yoyote mtakayoomba mkisali, amini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ndio, nayo atafanya nini? Nayo atakuwa nini?
Yenu.
Wangapi wanataka maombi yako yawe yako leo? Wangapi wanataka unachoomba leo kiwe cha kwako? Mimi sijui naongea na walokole au naongea na watoto wa Mungu. Maana kuna tofauti ya watoto wa Mungu na walokole. Walokole ni watu wamezoea vurugu vurugu tu, chachi chachi chachi. Mimi naongea na watu ambao wanamwamini Mungu, watoto wa Mungu, ambao wanasema leo sitoki hapa, ambao wanasema hata nikishika pindo tu. Biblia inasema Yesu aliingia kwenye mji mmoja na watu wakakusanya wagonjwa mji mzima, wakamwomba Yesu washike pindo tu. Watu wakashika pindo wakapona. Yuko wapi mtu ambaye anataka kushika pindo leo? Ngoja nikwambie, haijalishi utachukuaje muujiza wako, unachohitaji ni kuamini tu. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12 alijua hawezi kuruhusiwa kukaa katikati ya watu. Alikuwa haruhusiwi kumsogelea Yesu maana alikuwa mwanamke. Yesu alikuwa anazungukwa na wanaume, lakini alikuwa anatoka damu miaka 12 ambayo alikuwa najisi, lakini akaamua kuinama chini, akapita chini mpaka akagusa pindo. Ngoja nikwambie, kabla hajagusa pindo la Yesu, kuna mapindo mengi aliyagusa hakuona uponyaji, lakini alipogusa la Yesu nguvu ikatoka. Ukiamua kwa imani leo kugusa pindo la Yesu, nakwambia utapokea muujiza. Sema amina. Na Yesu akamwambia imani yako. Wangapi Yesu atawaambia hivyo leo? Simama, sema kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika Marko 6:5 hadi 6, Yesu hakuweza kufanya miujiza kwa sababu ya kutokuamini. Umesha kupiga hesabu Yesu, wala sio Manase, sio nani? Yesu anakiri kwamba alikwenda kwenye mji wa kwao na alishindwa kufanya miujiza kwa sababu watu hawakuamini. Can you believe? Roho ya mashaka, kila roho ya kutokuamini, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Iamuru ikuachie, inasikia. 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 Iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie. Inasikia, inasikia, inasikia. Inasikia, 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 inasikia. Iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie, iamuru ikuachie. Roho ya mashaka kule kwenye online, kule kwenye Facebook, roho ya mashaka iamuru ikuachie. Roho ya kutokuamini Mashaka vyote vinakaa moyoni. Mashaka ikikaa moyoni, imani inahama. Imani ikikaa moyoni, mashaka inahama. Kuanzia leo mashaka yahame moyoni mwako. Nasema mashaka yahame moyoni mwako. Nasema mashaka yahame moyoni mwako. Kama naongea na wewe sema amen. Sema kuanzia sasa imani yangu imenyanyuka tena na itanipa ushindi, na nitamaliza huu mwezi, nitamaliza huu mwaka na ushuhuda mkubwa katika jina la Yesu. Sema amen. Unaweza kuketi. Pointi ya nne, kuomba ukiwa na nia mbaya. Kuomba ukiwa na nia mbaya. Bad motive. Bad motive. Kuomba ukiwa na nia mbaya. Kuomba ukiwa na nia mbaya. Na hilo kundi lina watu wengi sana. Lina watu wengi sana. Kuomba ukiwa na nia mbaya. Kuomba ukiwa na nini? Na nia mbaya. Yakobo 4:3. Kuwa na nia mbaya ni motive. Watu wengi sana anapomuomba Mungu kitu, labda anamuomba gari, eti kwa sababu tu kuna mtu alimnyima lift. Kwa anaambia Mungu, wamenitesa sana na kuninyima lift na mimi naomba gari langu. Yaani kinachomsukuma kwenda kuomba sawa sawa ni ili mtu mmoja amuone na yeye ana gari. Motive, motive, motive. Baba, wadada kanisani wameniringia sana, wataki niwaoe, naomba unipe mzungu.
Ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu.
Tamaa zenu, chukua Amplify pale. Sawa sawa. Anasema mnaomba lakini hamfanyi nini? Hampati. Mnaomba lakini hamfanyi nini? Kwa hajakataa kwamba hamuombi. Mnaomba lakini hampati. Naomba lakini hampati. Mwaka wa kwanza pati. Mwaka wa pili pati. Mwaka wa tatu pati. Kwa sababu naomba. Alafu akaeleza kuomba vibaya ni nini? Kuomba ili kutimiza tamaa zenu. Yaani hakuna mpango, hamna kusudi la Mungu huko ndani. Si ndio? Hakuna cha kusema Mungu nipe mke nitakaye kutumikia naye. Nipe Mungu, nipe mke mwenye miguu ya soda. Na kiuno cha nge, niwatese washikaji nikitembea na mke wangu. Hey! Utapata. Hello? Kwa sababu unataka kutimiza. Hivi unajua kuna watu wanataka kujenga magorofa ili waonekane wakubwa mjini. Hivi unajua kuna watu wengi hata wakiazima gari, ukimwangalia tu gari aliyoazimwa, yaani anapotembea tu na ule ufunguo, unasema Mungu, huyu hata makitu hawezi kupata huyu. Yaani gari ya kupewa, ya kufanya nini? Ya kuazima, anaporinga nayo na ufunguo, unakuta niki. So unajua mpaka kuna mtu anaomba washikaji gari, hebu mshikaji nipe gari yako nikatese kidogo. Nikafanya nini? Nia mbaya, motive sio sahihi. Anasemaje kwenye Amplify? Anasema
You do ask and yet fail to receive,
yes, you do ask but you fail to receive.
because you ask with wrong purpose and evil.
Yes, unakuwa na makusudi mabaya na makusudi ambayo sio ya kimungu. Yaani wakati unaomba huna kusudi la Mungu kwenye hilo jambo. Hivi unajua mpendwa, Mungu ukimwomba Mungu gari, ni vizuri Mungu ajue atafaidi nini hiyo gari. Umeshakutana na mtu anakuambia Mungu naomba unipe gari ili kutumikie. Akishapewa gari hata shemasi hapewi lift. Umeshasikia mtu anakuambia Mungu naomba unipe nyumba ili watumishi wako waje walale hapo. Hujawahi kusikia? Hello? Akishapewa nyumba, wrong purpose. Anasema wrong purpose, evil and Selfish motive, I love that one.
Selfish motives.
Hiyo ndio nilikuwa naitafuta. Lakini endelea self motive, alafu tarudi umalizia au kama imeisha basi.
Your intention is when you get what you desire.
Yaani matamanio yako ni kupata tu unachotaka, lakini anasema una self motive. Yaani kwenye kitu unachomuomba Mungu hakuna kitu chochote ndani yake ya kwamba jamii yako, kanisa lako, wajane, yatima, ndugu zako watafaidikaje, haipo. Anasema self motive, yani wewe binafsi tu, yani unataka kwa ajili yako binafsi. Ngoja nikwambie kitu mpendwa, kama unanisikia punga mikono. Kuna vitu Mungu anataka vipitie kwako kwa sababu kuna watu hawawezi kuvipata, ili kupitia kwako hao watu wavipate. Umeelewa? Kuna watu hawana watu, kwa Mungu anataka wewe ndio uwashike mkono. Ndio maana Ayubu anasema nilikuwa jicho kwa vipofu, nilikuwa mkono kwa wasio na mkono. Anasema wamama walivyoniona walishangilia. Kwa nini? Alikuwa baraka kwa watu. Wakati unamuomba Mungu akubariki jambo, hicho jambo liwe baraka kwa watu, sio ili uringie watu. Nataka watoto ili uringie watu. Na mimi nimezaa basi, walisema mimi sizai sasa, na utakaa sana mpendwa, na mimi ni bosi sasa. Walifikiri mimi nitakuwa tu nini messenger siku zote, na mimi ni bosi sasa, na mimi na mtaji, hela zinawekwa mpaka huko. Unabeba simu moja ya iPhone, moja ya nose phone, moja ya mouth phone, kama ziko hizo phone zote, headphone, top phone, umezibeba zote hizo, unatembea tu unaringa na nini na nini na nini na nini. Ah, jamani, hivi unajua kuna wadada wakipata mchumba tu utateseka. Ndio maana hizo ndoa zitakuja kuwatesa. Self motive. Ngoja nikwambie, ukitaka kuomba ubarikiwe, jua unaishi kwa ajili ya watu. Wewe ndio kuna watu wanaishi kwa ajili yako, wewe unaishi kwa ajili ya watu. Si anasema hata karama ni kwa ajili ya kufaidiana, kuwafaidia wengine. Mungu anamwambiaje Ibrahim? I'll bless so that you can be a blessing. I'll bless you. Nitakubariki ili uwe nini? Baraka. Sikiliza, jinsi unavyozidi kubarikiwa, endelea kuwa baraka kwa wenzako. Usipoendelea kuwa baraka kwa wenzako, unaziba. Hujawahi kuona? Mimi nimeona hata kwenye hii kanisa, wapendwa, mtanisamehe. Nimewahi kuona mimi watu ambao walikuwa waaminifu kwenye zaka ya 5,000 10,000, tukawaombea na Mungu akawainua. Walipofika kwenye malaki na mamilioni, hawatoi zaka 100. Alafu siku moja wanakuambia biashara imeharibika, kazi imeharibika. Unamwangalia, ukitaka kumsemesha unakumbuka wewe ni mchungaji, unasema nisimvunje moyo, umwambie tuombe Mungu akuinue tena. Lakini ukweli ni kwamba alitoboa pakacha mwenyewe, akazama mwenyewe. Na ukizama usifikiri watu wote wanazama. Wengine wanaweza wakawa ni wapole, lakini hawajafanya nini? Hawajazama. Unaomba lakini haupati, kwa sababu unaomba kwa matamanio yako, kwa intention yako. Hello? Wakati unaambia Mungu nibariki na kitanda kizuri, ni ili ulale ukorome vizuri. Mungu nibariki na vitanda vizuri, hata wageni wakija kanisani wapate mahali pa kulala. Kanisa isiingie gharama kuwalipia hoteli, waje walale kwangu. Mtu anakuja kanisani sasa, mchungaji wa wageni naomba, wanakuja kuhubiri, naomba waje walale kwangu. Watu wanalala vizuri, wanapewa na taulo, wanapewa na sabuni, wanapewa na shampoo. Ama namna gani? Wakitoka pale wanatapika baraka tu bila kulazimishwa. Yaani wako bafuni, maji yanatoka, wanasema huyu mama abarikiwe, huyu abarikiwe. Mungu anazidi kule kidogo. Wangapi wako tayari kupokea muujiza? Wangapi wako tayari kupokea muujiza? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kuna watu wataendelea kula na vyombo vya plastiki, maana unamwomba Mungu nipe vyombo vya thamani vya bei nzuri, lakini ili apange pale kwenye kiosk. Unajua wanapangaga sitting room, eh? Zile za plastiki ndo zinawekwa jikoni ili zionekane watu wakiingia pale waone. Mimi naomba nikuulize, kama una vyumba tu viwili na wewe ni mdada, kwa nini TV yako uweki chumbani? Watu watajuaje una TV? Sasa ikipasuka unakasirika nini? Hello? Kuna mtu ananielewa? Lakini sema Mungu Vyombo vya thamani, ili wakija hapa watumishi wa Mungu, wakija watu wako wasile na haya plastiki na nini. Mungu anaona una nia ya Kristo ndani yako, una nia njema ndani yako, una nia nzuri ndani yako. Ukweli nakwambia mpendwa, kabla hatujaomba hapo, tuende mbele sasa kwenye hatua nyingine. Vitu vingi watu hawapati kwa sababu ya mioyo. Watu wana mioyo ya ajabu sana. Watu wana mioyo ya ajabu. Yaani muone mtu kama unavyomuona, lakini ungefanikiwa kuona moyo wa mtu ungeshangaa sana. Hata mabinti au vijana wanaooa wanacheka cheka. Yaani wengine ungekuwa na karama ukaona moyo wake, yaani ungekimbia spidi ambazo hata renchi isingekukamata. Mioyo ya watu ina ubinafsi, ina mimi nionekane, mimi nijulikane. Mimi naambiaga watu, mimi kuna maeneo Mungu amenisaidia. Hivi wewe unaamini mimi siwezi kuwa na gari nzuri kama Harrier nikiamua? Yaani unaamini kabisa miezi 4, 5, 6 nikipambana siwezi kuwa na gari kama Harrier? Yaani unaamini kabisa? Lakini kipaumbele kipi? Binti mmoja tumlipie karo pale Besha amalize chuo, naye akawe daktari, apate maisha, alee watoto wake, au ninunue Harrier? Mchungaji, Apostle, karibu upewe kanisa, si ndio? Mimi naomba wakupe Tanga ili tukuone. Ndio tusaidie haya mapepo, uje na upako wa dokta. Umeelewa? Unajua kuna watu wanasikia, ngoja nikwambie wakati nataka tuombe. Wakati wowote unapojisikia wewe ni mtu kwa sababu ya vitu ulivyonavyo, bado unaishi kimwili na kibinafsi.
Hakuna chamia huko. Kaenda kuomba. Naenda kwa mchungaji msaidizi.
Pesa, magari ni kama shati, unaweza ukavua ukampa mtu. Siku moja mimi na mke wangu tuliwapa watoto fulani gari, tukatembea kwa miguu,
Huyo mchungaji msaidizi akawa anampa vitini.
tukawapa gari nzuri tu, si unalijua lile ling'ombe, lilikuwa ling'ombe kweli, sijui hata kama lilikuwepo Tanga, mpaka watu wakasema lina Freemason, mbona lina tinte.
Pita tu.
Kuna vitu vingine hata Mungu anaweza asikulipe tu kwa material, akakulipa kwa umri mrefu, akakulipa kwa kibali, akakulipa kwa kujitunza, akakulipa kwa kuinua watoto wako. Kwa sababu Mungu ana multiple blessings. Mungu ana baraka nyingi. Bwana asifiwe. Wacha kuomba kwa ajili yako mwenyewe. Wacha kuomba vibaya. Iko inaitwa ni kuomba vibaya. Sio maneno uliyotamka ni mabaya, lakini nia hayo maombi kuna nia ovu ya ubinafsi, ya ubaya. Be a blessing to people. Kijana mmoja alikuja hapa, na tukamchangia na hela, sijui akapeleka wapi. Alafu akatuomba lift. Alafu akaniambia, Mchungaji Manasse. Nikamwambia ndio. Akaniambia wewe wa ajabu sana. Nikamuuliza kwa nini? Akasema wewe, mimi nimesali hapa wiki mbili, sijui mbili sijui tatu. Kanisa kama hii ungekuwa kama ni mchungaji wa Dar es Salaam, huwezi ukatembea na hii gari. Ungewaambia washirika wachange, at least uwe na kaprado. Hello? Hivi mimi tuongee tu lugha rahisi. Mimi nataka gari. Namwekea Maimbo huo mzigo kwa nini? Kwani Maimbo ameniita? Maimbo ameniita? Yeye mimi kama mzee wa kanisa. Laki tatu tatu. Gari ya mchungaji. Mimi nakwambia wala sitakuja kupiga harambee ya kula. Kama Mungu hatanilisha. Mkifanya wenyewe hiyo ni yenu. Siku zile mlinileteaga gari, hamkuniambia niliona gari hapo. Na mngeniambia. Na asante ilikuja tukainunulia kiwanja cha kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba hatutaki, mke wangu asiniulize baadaye. Sio kwamba hatutaki, tunataka magari mazuri. Lakini Bwana tupe. Na unajua kwa nini hatujapata? Nikwambie, rahisi sana. Bado hatujagusa maisha ya watu wenye hayo magari. Simple tu, wala usitafute unafiki, wala usiwaonee watu. Wala using'ang'anie gari ya Lazaro ya kwake. Maana kuna wachungaji wakiazima gari ya mshirika arudishe. Ukiazima gari ya mtu, ukiharibu tengeneza na usimrudishie kijanja janja, kumbe mafula ilishang'ooka.
Umenisikia wewe kwenye TV? Uipeleke kwa fundi, uitengeneze, uioshe, usimrudishie gari yako, sijui ulibeba watu wengine wakatapika huko, unarudisha na maganda ya ndizi. Kaoshe gari ya watu, irudishe kwa heshima ikabisa. Iangalie na upepo kama inayo. Umenielewa? Sema amina. Kinyume cha hivyo ni ujambazi wa kisasa. Ujambazi wa nini? Wa kisasa. Na wewe huwezi kuwa jambazi, sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya ubinafsi iniachie leo. Kila roho ya ubinafsi iniachie leo katika jina la Yesu. Amen. Yote ulipo inaenda kuwa namo. Haleluya. Haleluya. Kuna wale wadada walitoka Dodoma kuja kwenye maombi, wako hapa? Wako hapa? Ambao tuliombea juzi wakafunguliwa, hawajafika. Labda wamerudi kazini. Jesus. Ni saa wewe kupokea. Lolote mtakaloomba kwa jina langu, hilo nitafanya nini? Nitalifanya, ili furaha yenu iwe nini? Iwe kamilifu. Sasa nikisema mje mbele, najua karibu kila mtu atakuja mbele, si ndio? Labda tutataja cases tu fulani fulani, sawa sawa, lakini kila mtu anaenda kupokea. Uko tayari kupokea? Ngoja nikwambie, uhitaji dakika 10 kupokea, unahitaji kuamini tu, na utakuwa na ushuhuda mwezi huu. Unachohitaji ni kuamini tu. Wangapi wako tayari kuamini? Mtaji wako ni kuamini tu. Just believe. Biblia inasema yote yawezekana kwake aaminiye. Yesu anasema wewe amini tu. Unachohitaji ni kuamini tu, kuamini tu, kuamini tu, kuamini tu, kuamini tu, kuamini tu. Piga kelele, sema Yesu naamini. Nisaidie kutokuamini kwangu. Sema Yesu naamini. Nisaidie kutokuamini kwangu. Yesu naamini. Nisaidie kutokuamini kwangu. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, umesema niombe nawe utanipa, ili furaha yangu iwe kamili katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Uko tayari kumwambia? Umeshajua? Kwani kuna ubinafsi ndani yako? Uko tayari kutoka kwenye mateso? Uko tayari kutoka kwenye mateso? Na mwisho leo nitakupa kila mtu tunda hapa. Hili tunda la kwenda kuwa na matunda. Si ndio? Anasema katika Mwanzo 1:28, be fruitful. Kazaeni matunda, kazaeni matunda muongezeke. Huwezi kuongezeka mpaka uwe na matunda. Nikikupa tunda baadaye utaamua kulila, utaamua kulipeleka dukani kwako, lakini usiliabudu kama sanamu. Ni kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Ukiamua utalila moja ili uwe na ushuhuda. Thank you Jesus. Njoo kundi la kwanza, njoo mbele. Ushers kuanzia hapo katikati, njoo mbele mara moja. Njoo mbele mara moja. Chap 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 chap. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Msije wote mje kama nusu hivi. In the name of Jesus. Kila mtu lazima ajibiwe leo. Hakuna mtu ataondoka hapa bila kujibiwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, fungua macho yako, niangalie tu. Niangalie, niangalie, niangalie. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Nilichoomba mbele za Bwana. Nilichoomba mbele za Bwana. Nilichoomba mbele za Bwana. Nilichoomba mbele za Bwana. Napokea sasa kwa jina la Yesu. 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 Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Receive, receive, receive in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive, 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 receive. Receive, receive, receive by fire, by fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Receive, receive. In the name of Jesus. Pokea ulichoomba. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Pokea ulichoomba. Pokea ulichoomba. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Kuna mtu kule wa kushughulika naye. In the name of Jesus, pokea ulichoomba. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ulichoomba, pokea ulichoomba kwa jina la Yesu Kristo. Receive, receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea ulichoomba. You evil spirit, you spiritual husband, I command you in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. I release fire over you, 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 fire over you. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Fire over you, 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 fire over you. Mwachie, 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 mwachie. Out in the name of Jesus. I command you, evil spirit. I command you, evil spirit. I command you, evil spirit. Pack and go, pack and go, pack and go in the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus Christ of Nazareth. Come lay hand on her in the name of Jesus. Let her be delivered. Let her be delivered in the name of Jesus. Let her be delivered in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea ulichoomba, pokea ulichoomba, pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Pokea ulichoomba, pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Pokea ulichoomba in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Now receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Come on, out in the name of Jesus. You evil spirit. Kwa jina la Yesu, pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Pokea, pokea in the mighty name of Jesus. Receive, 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 receive in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea. Pokea, deliver this one, deliver this one. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Mwachie, mwachie, mwachie. In the name of Jesus. Mwachie, mwachie, mwachie. Out in the name of Jesus. You spirit of killing, out in the name of Jesus. I command you in the name of, come out in the name of Jesus. You spirit of death, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Huwezi kuzuia baraka zake tena. I destroy you. Come out now. Come out in the name of Jesus. Come out by fire. Come out by fire. Come out. Mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Mwachie kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Mwachie, mwachie, mwachie. Shika hivi. Moto, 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 moto. Haya, namwachie. We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? Jibu swali. We nani? We nani? We nani? Haya, mwachie. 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 Ha? Nataka kumuua. Ha? Nataka kumuua. Ongea wewe. Nataka kumuua. Nataka kumuua. Ha? The mighty name of Jesus. Nataka kumuua. Ongea wewe. Nataka kumuua. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fire on you. Nataka kumuua. Eh? Lini? Lini? In the name of Jesus, be delivered. Pokea kwa jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Pokea, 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 pokea. Pokea ulichoomba kwa jina la Yesu. Pokea ulichoomba in the name of Jesus. Inua, pokea, pokea, pokea. Pokea in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Receive, receive. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea, pokea, pokea. Bring other people in the name of Jesus. Pokea, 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 pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Afunguke huyu, afunguke huyu kwa jina la Yesu. Afunguke huyu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Njoo mara moja upokee ulichoomba kwa jina la Yesu. Umeomba kwa Bwana, lazima Bwana akupe kwa jina la Yesu Kristo. Njoo pokea, njoo pokea in the name of Jesus. Pokea, njoo pokea, njoo.
Jina la Yesu. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Ulichoomba pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Naondoa mkono wa shetani juu yako. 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 In the mighty name of Jesus. Mwachie. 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 In the name of Jesus. Mwachie. Come out. Come out, you spirit. You familiar spirit. Come out, you generation spirit. Out, run away. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Out. Be delivered in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Achia. Nakata kitovu. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. You spirit of death, come out in the name of Jesus. You spirit of death, come out in the name of Jesus Christ of Nazareth. Out in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Aibo, hiyo roho ya mauti yako in the name of Jesus Christ of Nazareth. You evil spirit, come out now in the name of Jesus. Now, now, now in the name of Jesus. I command you out. I command you out in the name of Jesus. I command you out right now. I command you out in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. Be delivered in the mighty name of Jesus. Be delivered in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered now, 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 now. Be delivered now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out. Come out. Come out in the name of Jesus. Loose by fire. Watch it. Watch it. Watch it. In the name of Jesus. Watch it. Out in the name of Jesus. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire on you. In the name of Jesus. Watch it. Watch it. Watch it. Watch it in the name of Jesus. Watch it in the name of Jesus. Watch it in the name of Jesus. Watch it. The mighty name of Jesus. Come out. Come out right now. You evil spirit. You demonic power. You demonic forces. I challenge you in the name of Jesus. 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 Out by fire. In the mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Hamwezi zuia majibu yake. Hamwezi zuia majibu yake. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. You snake. In the name of Jesus. You snake, you snake, you snake. You snake in the name of Jesus. Cast that spirit out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Jesus. Come out, come out, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie. Mwachie in the mighty name of Jesus. Mwachie in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. I deliver you today. I deliver you today by fire. I deliver you today. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Fire. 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 I divorce you. I divorce you. I divorce you. I divorce you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out now. Come out. Roho ya mizimu. Roho ya mizimu. Roho ya mizimu inayozuia baraka zake. Roho ya mizimu inayozuia baraka zake. Roho ya mizimu. Achia. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Deliver roho ya mizimu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive. In the name of Jesus. Receive. In the name of Jesus. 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 Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Out in the name of Jesus. Out. Come out. Come out. Mwache, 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 Fire, by fire, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus Christ of Nazareth. Come out, huwezi mzuia, huwezi mzuia, huwezi mzuia, huwezi mzuia, huwezi mzuia, huwezi mzuia, huwezi mzuia asibarikiwe, huwezi kumzuia kwa jina la Yesu. Mwache, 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 mwache. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Iwe kwako, iwe kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea in the name of Jesus. In the name of Jesus. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. By fire, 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 by fire. In the mighty name of Jesus. Achia hilo tumbo. Achia hilo tumbo. In the mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus. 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 Come out, come out, come out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Now, in the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out, come out, come out now. Come out now. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Let them go, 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 let them go. Bring her back, bring her back. Let them go in the mighty name of Jesus. Mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende. Fire you. Mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende. Mwachie aende kwenye baraka zake, mwachie aende kwenye baraka zake. Mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende, mwachie aende. In the mighty name of Jesus. Mwachie aende, mwachie aende. In the name of Jesus, she must be delivered. She must be delivered. She must be delivered. In the name of Jesus, she must be delivered. She must be delivered. In the name of Jesus. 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 Come out. Come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Now, now, now. Achia miguu. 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 Kwa jina la Yesu. Lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. Lazima afanikiwe. Bring her back. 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 Kwa jina la Yesu. Vua viatu. Ribabando sete bahanda. Ribabando sete boko sata. Ribababa shikara masata. Nyosha miguu yako. Shika, shika, shika. Shika, leta mikono yako. In the name of Jesus. Mpaka kwenye miguu yako. Kwenye miguu, kwenye miguu. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every curse is broken. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achia, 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 achia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every curse is broken. In the name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bring that demon there. In the mighty name of Jesus. Go, go, go in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. In the mighty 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 name of Jesus. I declare you. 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 I declare you in the name of Jesus. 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 By fire. In the mighty name of Jesus. I declare you free.
I declare you free. I declare you free in the name of Jesus. I declare you free. Jesus. Pokea ulichoomba kwa Bwana in the mighty name of Jesus. Pokea ulichoomba kwa Bwana in the mighty name of Jesus. Pokea ulichoomba kwa Bwana in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Fire, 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 fire. In the name of Jesus. Receive your testimony. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come on, come on, come on, come on. In the name of Jesus. Come on. In the name of Jesus. Come on, come on, come on, come on. Now, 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 now. Out. Come out in the name of Jesus. You demon, you demon, I fire you, I fire you, I fire you. You demon, I fire you, I fire you. You demon, I fire you, I fire you. Let her go, let her go, let her go. Achia ubongo wake, achia akili yake, achia akili yake, achia akili yake. Na kutoa kwenye akili zake, na kutoa kwenye akili zake, na kutoa kwenye akili zake, na kutoa kwenye akili zake. Wako wapi waombaji? Na kutoa kwenye akili zake, mtoe kwenye akili za huyu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive it. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. The mighty name of Jesus. Come out in the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Be free, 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 be free in the name of Jesus. Be free, be free. Receive it, receive it, receive. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ulichomwomba Bwana kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Receive, receive, receive. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. In the name of Jesus. Fire on you, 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 fire on you. Receive in the name of Jesus. Receive, receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Receive fire. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Bring her back. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire all over you. Fire all over you. In the mighty name of Jesus. Fire all over you. Fire all over you. In the name of Jesus. Receive. Receive. In the name of Jesus. Receive. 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 In the name of Jesus. Receive. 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 I divorce that spiritual man. In the mighty name of Jesus. I increase fire all over this body. Let it be light. Let it be light. Let it be light. Nuru iangaze. Nuru iangaze. Nuru iangaze. Nuru iangaze. Nuru iangaze. The mighty name of Jesus. You dead, go. You dead, go. You dead, go. You dead, go. In the name of Jesus. You spirit of death, I command you now. Now, out in the name of Jesus Christ of Nazareth. Out in the name of Jesus. I release fire. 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 Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Holy Ghost fire. In the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. I command you to come out in the name of Jesus. I command you out in the name of Jesus. I command you out now. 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 By fire. By fire. By fire. By fire. That is snake must go in the name of Jesus. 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 Receive now. Pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Go. Whatever is of the devil, let it go. Be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Niangalie. In the name of Jesus.
Wewe nani? Mighty name of Jesus. Wewe nani? In the name of Jesus. Fire on you. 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 Fire! Moto, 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 moto. Sema naondoka. Sema naondoka. Sema naondoka. Sema naondoka. Chini. Chini.
Unaharibiwa, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwachia wewe. Rudisha kila kizazi. Rudisha. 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 Nakuamuru kwa jina la Yesu. Rudisha. Rudisha. Rudisha.
Let go, let go, let go, let go.
Unaharibu kazi zako kwa jina la Yesu. Kazi zako zinaharibiwa. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kazi zako zinaharibiwa. Mwachie. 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 Toka leo. Unatoka leo kwa jina la Yesu. Ni kwa jina la Yesu unatoka. Unatoka. Njia zako zote tunaziharibu. Mipango yako yote tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu
Go, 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 go.
Malaika wa Bwana wanaachilia moto, wanaachilia moto, wanaharibu kazi zako, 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 kazi zako zinaharibiwa leo, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo, unaharibiwa leo. Toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu unatoka, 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 aga uondoke, aga uondoke, utaondoka.
Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana kwa kukujibu. Mshangilie Bwana kwa kukujibu. Mshangilie Bwana kwa kukujibu. Bado hujashangilia, mshangilie Bwana. Bado hujashangilia, you can celebrate more than that. Unaweza ukampa Bwana makofi zaidi na vigelegele zaidi. Washindi wenye majibu kwa Bwana, wenye majibu kwa Bwana, wenye majibu kwa Bwana. In the name of Jesus. Amen. Mpe jirani yako, mwambie hongera. Mwambie wiki hii utaleta ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Imekuwa kwako, sema amina.